Sitaki maneno. Daktari, asante sana. Woi, ningekuwa kaa yeye.
Yeah. Rudisha mali ya yenyewe.
Wacha kunibwekea, utarudisha logbook yangu wewe. Ona huyu.
Simba.
Unafurahia? Eh?
Simba, Simba, Simba.
Tumetafutia kamfupa. Kamfupa hivi.
Sasa anaita umbwa.
Simba, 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 Simba. Simba. Tiger, tiger, tiger.
Mwambie.
Watu wenye wananyanyasa watu kama hawa sasa wanafaa kupewa punishment kama hizi.
Atembee kama
Kuna mtu nilifanya kazi juzi akapewa punishment ya kubweka. Sasa yeye ilienda mpaka akaanza kuuma watu. Sasa akaanza kuuma watu, watu akatoka kwa kijiji.
Unaona girlfriend yako si ndio?
Oh, unaongea hivyo? Daktari, naona nani utanisaidia pia mimi.
Utarudisha. Hello, hello guys, mazao kama Msafiree guys, kama kawaida mnajua kwenye tunafaa. Nijua kenye tunafanya guys, unajua daktari amefika manzi yako hapa hivi. Na mliona Baba Junior amerudisha gari manze.
Yes.
Juu alikuwa anaogopa daktari anaweza mfanyia kitu mbaya. Si ndio? You have the key, si ndio?
Yeah, I have the key. And all this is because of daktari. Ingekuwa si daktari, hey, bado kuna mwenye amekwamilia logbook pale, amesema daktari afike ndio atoe. Sasa acha tuone venye atatoa saa hii ama anagojea kupanishiwa. Juu asikiangi huyu mama.
Yeah, so gari imerudi. So kenye imebaki ni hiyo logbook na title deed ya Baba Tony, si ndio?
Oh yeah.
Na daktari umefika, so utatupea mwelekeo. Juu unajua Mama Njeri pia amesema juu hakuna kitu unaweza mfanyia sasa, na ndio maana tumekuita. Umekuja, si ndio? Waje kwanza.
Nimeshukuru sana, nimefika kwa hii kikao na nimeshukuru sana pia mzee, nimeona amepeana gari. Ni kazi ambayo nilikuwa nimefanya. Na nashukuru pia alifuata mwelekeo ambao nilikuwa nimempatia. Sawa sawa, nimeshukuru sana. Mwelekeo ambao alikuwa nimempatia na ameifuata kama vile tulikuwa tumeongea. Na mi kufika hapa nilikuwa pia na ningetamani sana nikuwe kwa hii mkutano. Kuna watu nilikuwa nataka nipatane nao face to face, angalau ni kazi ambayo ningefanya mbali. Ningefanya hata nikiwa kwa nyumba, kwa sababu hata gari kukuja mara ya kwanza sasa alikuwa amekataa.
Alikuwa amekataa.
Alikuwa amekataa, lakini nikafanya mambo yangu tu. Ndio maana gari yenyewe ilikuja, hata hakukuwa na visirani yoyote.
Hakukuwa na visirani.
Hakukuwa na vishawishi, hakukuwa na visirani. So ni kazi ambayo nilikuwa nimeifanya. Na hata pia ndio nichelewe pia, kuna kazi ambazo nilikuwa nashughulikia watu. Unajua mimi na shughulikia mataifa mbalimbali. Niko hapa, kuna watu Tanzania, kuna watu Amerika. Mimi nashughulikia.
Na unafanyanga kazi hata ukiwa mbali, si ndio?
Hiyo ndio kazi yangu mtoto yangu. Sasa nimeshukuru kwamba katika hii mkutano pia mama ambaye nilikuwa nimempea pia mwelekeo amegairi, lakini ako hapa. Sawa sawa. Yani ni kama mguu mmoja imekubali, mguu mmoja imekataa. Na hakuna mahali angeenda kwa sababu pia lazima ningekuwa hapa. Sasa hata kama amekataa na bado ako hapa, kumaanisha hakuna kitu ambacho amefanya. Angekubali mara moja, tungekuwa nakuja kumaliza tu. Sawa sawa, tungekuwa nakuja kumaliza, na tukimaliza vizuri inafanyanga mambo inakuwa rahisi. Na hata kama kuna mambo mengine labda imekufunga ama imekuvuruta maisha yako nyuma, naifungua, alafu pia unaona mwangaza. Lakini mzee, nimekubali sana, nimeshukuru sana kwa kuleta gari. Mungu akubariki na nitakushika mkono kwa sababu pia naona kuna mambo ya haiko vizuri. Sa Linda, pia nimeshukuru sana kwa unyenyekevu wako.
Pia mimi nimeshukuru zaidi.
Tumetembea na wewe, hujakuwa na ile tamaa mingi, ile masharti yote ambayo nilikuwa nakupatia ulikuwa unafuata vizuri.
Ni kwa sababu uliniambia pia tunaenda tu pole pole, step by step.
Yes.
Tunawapea chances, wasiposikia tunafanya mambo yetu.
Nimeshukuru sana mtoto yangu. Sasa tukirudi kwa Mama Njeri, habari ya wewe? Uko salama? Sasa
Kijiona.
Uko salama.
Tu jifanye tu.
Tony, habari ya wewe?
Niko salama. Ingawaje tu historia ya shamba inanichuna kidogo tu. Naaminia ya kwamba utafanya mambo yako jinsi vilivyo.
Juzi tumekuwa na mkutano hapa, kikao kama hii hukukuwa, lakini nilikuwa nimeshapiga darubini mahali ulikuwa. So sikuwa na wasiwasi au kuwa nafanya kitu mbaya. Mzee, habari ya wewe?
Ndio. Mzuri sana. Mzuri mzuri.
Yes.
Na nimeshukuru hata wewe kuweza kukuja kwa sababu tuko hapa na hii kinyangalika ya Kanai vile ametutenda. Pia nashukuru kwa sababu hata mimi naona hii Junior, hii mtoto ya Baba Junior.
Yes.
Na hii msichana mrembo anaitwa amerudishiwa mali yake. Hata baada ya hii mambo yote unaweza fanya kampango waingiane kiasi.
Wachana mtoto wangu. Sawa.
Mzee ndio unajua eh? Mlinda umesikia?
We.
Ni nini?
Mimi siwezi kana mtu afanye kazi.
Nafanya.
Kwambia mambo ya huyu mzee.
Wewe title kwanza. Sasa mimi
Huyu mzee hata unaweza shangaa naweza.
Kwa nini tena?
Sasa tena umeanza kuingilia boma ya wenyewe. Kwani unataka Junior akae kama kijana wako anakuwa pande hii ako pande hii ako pande
Wewe
Wapi?
Acha Tuangalie
Shida yangu iko wapi? Wewe si uko si ulikuwa hizo pande zote.
Wewe tulia bro, wewe tulia wacha.
Wacha nimewapea muda wenu mkaongea. Sasa nimeshukuru sana kwa hii mkutano. Na mkutano ambaye inaendelea saa hii ni nilikuwa tumeandaa sawa sawa tangu mara ya mwisho tukipatana. Na nikawaambia mkutano ya leo itakuwa ya kurudisha logbook, itakuwa ya kurudisha gari ambaye ishakuja na title deed sawa sawa. Hiyo ndio mkutano ambayo iko leo. Sasa nilikuwa naomba hata kama tukuongea wenyeji ambao wanahusika wako hapa na ningependa tuanze mkutano. Sasa kabla sijaenda mbali, Mama Njeri uko hapa, nilikuwa tumekuelezea.
Sio unaniona hapa.
Yes.
Unaonyesha daktari vibaya.
Na
Atanifanya?
Hakuna.
Nilikuwa nimekuelezea kwamba hizo vitu ziko kwa mikono ambayo haistahili. Sawa sawa, kwa sababu mtu ambaye anastahili kukuwa na hiyo title deed na logbook wako hapa, na unajua hata kutoka kwa roho yako kwamba umeishika si kihalali. Sasa nilikuwa naomba kama tunaweza kupea muda labda uondoke uende uzichukue, kwa sababu naona ziko mbali. Na hata ukitoka kwa nyumba alitoka na roho mbili, niende nazo nisiende nazo.
Kuchukua daktari,
So zote ako nazo hiyo logbook
Angekuwa ashaleta saa hii.
Vitu ziko. Vitu naweza mpea muda saa yake akakimbia akaleta, alafu mkutano iendelee vizuri. Tuendelee kusaidia wengine sawa sawa, kuliko kupoteza hapo.
Kusaidia wengine eh? Umesikia?
Hapo
Hapo
Daktari, nikuulize.
Yes.
Hiyo logbook mimi nilikuwa nijilipe na hiyo gari. Hiyo title deed, hiyo title ya Baba Tony nilikuwa nayo nijilipe kwa ile maneno yote alinifanyia. Sasa unataka kuniambia sasa mimi nitarudisha kila kitu nibaki bila? Kwani hii Nairobi nilikuja kuhesabu watu? Sirudishi.
Ni ukora.
Mtaka yote hukosa yote.
Daktari amesema arudishi.
Yes.
Si upe
Daktari, fanya mambo yako, acha arudishe saa hii hiyo title na nirudishe logbook yangu. Gari nishapata.
Daktari, pia unitishie pesa zangu.
lakini
Pesa gani?
Za shamba.
Tunataka pesa zetu za shamba.
Hiyo amesema mtaongea baadaye mzae, sawa?
Sasa kwa saa hii na programu yangu vile nilikuwa nimepanga, kwa sababu mimi naendanga step by step.
Kwa saa hii
Leo nilikuwa nataka logbook na title deed. Na ni kwamba nilikuwa nishawapatia, nilikuwa nimeshawaelezea na nilikuwa nimeshawapea procedure sawa sawa. So sitaki kwenda mambo mengi kwa sababu unajua mtoto yangu nikikupea mwelekeo alafu nikupee mpaka masiku alafu ukuje na umekataa kuja nayo, unajua hiyo ni kama kwangu ni kama madharau sawa sawa. Hiyo ni kama umenidharau tu mtoto yangu kwa sababu unanionyesha naweza kuja bila sawa sawa, naweza kuja bila. Sasa ikifika hapo mimi sina maneno mengi sina maneno mengi mtoto yangu, kitu ambacho inafaa afanye ni aiende ikiwezekana, hata kama ni sai.
Daktari, huyu mtu hataki kuendea. Huyu mtu hataki kuendea. Kwa hivyo nipe tu command yako kama kawaida.
Unataka command gani leo?
Huyu leo siwezi mwambia ajikune huyu. Huyu hata anafaa abweke huku watu wasikie venye anabweka kama mbwa.
Kubweka kwani mimi nimekuwa ubwa?
Utabweka leo we mama.
Kubweka.
Si the last time alituambia, si alituambia mambo ya choo za Nairobi.
Na nyamaza.
Si wewe ulituambia.
Unaongeanga mingi.
Sasa amesema mambo ya utabweka.
Sibweki.
Haya, Utabweka?
Atakuwa mbwa.
Unaona.
Daktari peana command sasa.
Daktari.
Yes.
Nipe tu command yako.
Hebu tumalize daktari. Sisi tunataka kwenda kukula.
Angekuwa anataka kurudisha Angerudisha kabla ufike.
Tunataka kwenda kukula, hebu tuende.
Sasa umeona nimeona ako na
Kiburi.
Kiburi.
Inamsumbua kweli. Sasa hata hiyo mtu kama wewe siwezi hata pata mambo mengi. Mtoto yangu.
Yes.
Asante.
Leo utabweka wewe mama. Utabweka wewe.
Si hapo kilikuwa amesemaje? Kilikuwa kimesemaje kimama?
Bweka, urudishe title deed ya Baba Tony na urudishe logbook yangu wewe.
Umebweka, umebweka. Oi.
Nini sasa?
Ungekuwa hivi.
Maneno gani? We, sitaki maneno. Daktari, asante sana. Woi, ningekuwa kaa yeye.
Umekuwa Bosco. Huu hata amekuwa Bosco.
Sasa si ulikuwa unasema utarudisha.
Ulikuwa unasema
Utarudisha.
Arudishe sasa. Arudishe mali yenyewe. Arudishe mali yenyewe.
Acha kunibwekea, utarudisha logbook yangu wewe. Ona wewe.
Simba.
Unafurahia? Eh?
Simba, Simba, Simba.
Umetafuta kamfupa. Kamfupa hivi.
Anaita umbwa.
Simba, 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 Simba. Simba. Tiger, tiger, tiger.
Mwambie
Watu wenye wananyanyasa watu kama hawa sasa wanafaa kupewa punishment kama hizi. Wacha na mimi wewe. Amesema hawezi rudisha logbook. Hawezi rudisha title deed ya wenyewe.
Tuone kama atarudisha. Atuambie kama atarudisha.
Abweka, endelea kubweka, si ndio?
Acha abweke kidogo tu, kidogo dakika 2 hivi.
Daktari unasema
Atembee kama
Kuna mtu nilifanya kazi juzi akapewa punishment ya kubweka. Sasa yeye ilienda mpaka akaanza kuuma watu. Sasa akaanza kuuma watu, watu akatoka kwa kijiji. Lakini sasa huyu wacha apewe yake. Ndio ajirudi sawa sawa. Alafu wenye
Naomba msamaha.
Unajua sasa hawezi ongea na hii ni kwamba msamaha. Ni kama anaomba msamaha daktari kwa sababu kwani unaomba msamaha unataka kuniuma,
Mutina, relax eh. Relax eh.
Unachunga anaweza uma. Unachunga anaweza uma.
Uchunga anaweza uma.
Kwani kuna wenye wanaumanga daktari umeniambia. Unacheka bro. Ulikuwa umesema
Ulisema utabweka. Si ulisema utabweka.
Nafurahia naona mambo ya daktari inafanya.
Unaona? Unaona girlfriend yako si ndio?
Unaongea hivyo? Daktari, naona nani utanisaidia pia mimi.
Utarudisha.
Huyu ni kama anasema huyu umesikia?
Kama Umetosheka kama bado?
Umesikia? Sijatosheka lakini mimi nataka logbook yangu irudishwe saa hii. Na arudishe.
Tunafurahia. Tunafurahia hiyo nini kasinema. Kasinema tunafurahia. Simba Simba Simba. Dogi dogi dogi.
Dogi Mama Njeri. Dogi Mama Njeri. Dogi Mama Njeri. Mama Njeri.
Oi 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 oi.
Kinakubamba sasa.
Usijali, usijali.
Na vitu za wenyewe.
Kiburi
Leo umejua daktari. Daktari ni hatari eh. Mimi daktari ndio mimi nataka ubadilishe maisha yangu. Unaona daktari? Mimi sina mtu, sina
Achana.
zangu za shamba.
Acha huyu mtu, acha aende akibweka aniletee hizo vitu. Logbook na title deed ya Batoni.
Sasa turudi hapa kwa daktari.
We. Unanipigia kelele wewe.
Ay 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 ay. Usikuwe hivyo.
Yes, sasa amepewa command.
Amepewa.
Sasa mtoto yangu. Hivi ndio kazi inaenda. Na hii ndio kati ya example ya watu ambao wako na kiburi. Sawa sawa. Na unajua mtoto wangu hiki yenye umeambia kubweka hii ni kati ya zile command ambazo zina ni kama punishment ndogo mtoto wangu. Kuna watu wamepewa punishment. Kuna mtu hata ana, lakini sasa kuna zingine sipendi. Mtu hata anakuwa wazimu. Anakuwa hata mwezi mmoja mtoto yangu. Sawa sawa. Lakini saa zingine pia ukiangalia makosa ambayo amefanya hauwezi hurumia yeye. Sawa sawa. So ukiangalia mtu kama huyu tuko tumeongea vizuri.
Lakini sasa unaona anamea pembe. Sawa sawa sawa.
Lakini hiyo pembe imeisha saa hii. Hiyo pembe imepotea.
Kitu ya maana bora umepata gari nini mali yako. Hiyo nini logbook ikuje. Baba Tony.
Yes.
Title inakuja sawa sawa.
Ndio.
Lakini nakuomba baada ya hapa pia unitafute kwa sababu kuna vitu mingi sana ambayo inafaa ni tusaidiane hapa na pale.
Tutasaidiana.
Alafu nisikutafute, wewe mwenyewe unitafute. Unitafute. Sawa sawa.
Sawa. Yeah, so guys, ngoja tumngoje Manja alete hiyo logbook na title deed, si ndio? Yeah.